Leo hii yawezekana ikawa ni siku njema sana kwa wafuasi wa Konde Music Worldwide, kwa maana ya Konde Gang. Yawezekana ikawa ni siku nzuri ya furaha na yenye mafanikio makubwa sana kwa upande wao. Leo yawezekana ikawa ni siku ambayo wanaweza wasiisahau kwa sababu asilimia kubwa ya upande wa pili ambao wanaamini ni mahasimu wao wakubwa, ni washindani wao wakubwa, lakini pia ni maadui zao kwa namna moja ama nyingine kikazi, leo asilimia kubwa wako upande wao. Mwanzoni nilikuletea taarifa inayomhusu Baba Levo, namna ambavyo alimsifia Bwana Harmonize kwa kitu alichokifanya, namna ambavyo alizungumzia ukubwa wa Harmonize na namna ambavyo alizungumzia uwezo wa Harmonize kama msanii. Lakini pia nikakuletea taarifa kuhusiana na Sallam SK, manager kabisa wa Diamond Platnumz, kwenda kumsapoti na kumuunga mkono Zanzibar, huku pia Harmonize mwenyewe akimkumbatia na kusalimiana naye na akitangaza wazi kwamba hana tatizo na Sallam SK Mendes aka Kipara, anampenda na ni familia moja. Lakini mwingine ni Mwijaku ambaye huyu sasa yeye ndo ameamua kwenda na vithibitisho kabisa, ama ameamua kuja na vielelezo. Unajua Mwijaku bwana sometimes anaonekanaga kama chizi fulani hivi, ila kuna kipindi anakuwaga na logic. Yeye huwa anakuja na uthibitisho kabisa. Kuhusiana na sakata la Harmonize na Kajala, Harmonize kathibitisha rasmi jana kwamba ni kweli wameachana, hawapo katika mahusiano tena, na hii iko wazi sasa kwa sababu haina kufichika tena. Ameamua kuithibitisha moja kwa moja na kuweka wazi, kuwajulisha wadau wa Konde Music Worldwide, na huku yeye mwenyewe akawaita Konde Gang FC kwamba jamani, wifi yenu ama shemeji yenu hatupo naye tena, na namtakia kila la heri huko aliko, aendelee na maisha yake. Mungu amsaidie na ambariki daima. Hivyo ni kwamba kweli hawako naye, lakini anamuombea mema. Sasa baada ya Harmonize kuthibitisha, Mwijaku amekuja na uthibitisho wa kwake na yeye binafsi. Amekuja kutoboa siri lakini pia kamuandama Kajala kwamba ni mnafiki na alikuwa anampoteza Harmonize huku akiahidi kumshtaki kabisa. Mimi naomba ni ende kwa vithibitisho kabisa. Kwanza aliweka video ambayo video hii kama utakuwa na kumbukumbu nzuri utaungana na mimi na utaambatana na mimi kuamini kwamba hii video aliiweka kitambo kabisa DC, na hii ilikuwa ni siku ambayo Harmonize alikuwa anamvisha pete Kajala. Katika hii video anasikika Mwijaku akimwambia Kajala arudie tena maneno ya kwamba atampenda siku zote Harmonize, maneno ya kiapo yale. Halafu chini Mwijaku akaambatanisha na caption. Sasa kabla sijaisoma caption hiyo ambayo Mwijaku ameizungumza huku akiipa title kwamba huyu mwanamama ni mnafiki, naomba usikie kwanza ama nikukumbushe kile kilichokuwa kimezungumzwa siku ile. Huyu hapa Mwijaku.
Rudia mama, tafadhali tunakuomba chini ya mguu wako. Sikuipata, nakupenda leo na kuomba Kajala, please.
Rajabu, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
I love it. I love it.
Yes, hiyo ni kipisi tu ama kipande cha video ambacho Mwijaku amekiambatanisha na ujumbe ufuatao. Kwanza kama ulikuwa huelewi hicho anachokizungumza, ilikuwa ni siku ambayo hawa watu wanavishana pete. Na katika siku ambayo wanavishana pete, huyu jamaa Mwijaku alikuwepo pia kama ni assistant MC, na alisema irudie Kajala, sijaisikia vizuri. Kajala kairudia, Rajabu, nitakupenda leo, kesho na hata milele. Akashangilia ndugu yetu bwana Mwijaku kwamba naipenda, naipenda hiyo. Sasa katika caption aliyoiambatanisha na video hiyo, Mwijaku amesema hivi: mama na binti mnafiki. Hapa nilivyomwambia rudia, nilitaka kujihakiki tu, je, inatoka ndani ya moyo wake? Na alivyokuwa mpumbavu akairudia konyo yake. Nikajua ni mnafiki huyu mwanamke. Na kwenda kufungua kesi ya madai mahakamani kesho ya kumpotezea muda msanii. Kamaliza hivyo Mwijaku. Kwanza kabisa amemuita Kajala ni mnafiki. Alichokuwa anakizungumza kilikuwa kitoki moyoni. Hakumaanisha kile alichokuwa anakisema. Lakini sambamba na hilo akasema anaenda kufungua kesi mahakamani ya madai kwa sababu Kajala amempotezea muda msanii ambaye ni Harmonize.
Kilichoandikwa na Mwijaku ni si kikubwa sana ama si kitu ambacho kimeniforce zaidi kuleta hapa ujumbe, even though na yeye ameonyesha ni kwa namna gani anaendelea kumuunga mkono Harmonize na kusimama na Harmonize vile wanarudi taratibu na upendo unazidi kurudi, lakini ni hiki ambacho nimekikuta kwenye comment. Kwa mfano kuna huyu mmoja anasema ila Mwijaku. Kwa mfano kuna huyu hapa ambaye yeye amezungumza kwamba ila kwa mfano anasema ila Mwijaku Mungu anakuona, eti kesi ya madai.
Rudia mama.
Kuna huyu mwingine anasema mimi ninachojua unampenda Harmonize tu basi, na akasema ni kweli huyo yuko wazi. Lakini wengine anasema eti kesi ya madai, watu wengine wamecheka hapa, lakini kuna mwingine anasema mpaka akalia wakati wa kuvikana pete na Majizo akaahidi kugharamia harusi yote, lakini wapi, kuachwa kuko pale pale, bora nikadange zangu mie. Mwingine anasema kwanza bora wameachana kabla ya sikukuu, maana sasa hivi Harmonize angeingia kwenye majukumu ya kumnunulia Paulo nguo za sikukuu. Toka Harmonize warudiane na Kajala, hata Zuu alimsahau. Wengine anasema kaka, kipindi tunadai madai yetu, please tusisahau Kajala 1 and 2. Au wengine anasema kipindi ambacho Mwijaku atasimamia hiyo kesi asisahau zile gari mbili ambayo ni Kajala 1 and 2 ambazo ni range kabisa. Lakini mwingine anasema kwa hiyo zile Kajala 1 and 2 tunafanyaje Mwijaku? Wengine anasema tunaijua hiyo, mnatafuta attention. Mwingine anasema nilikuwa nasubiri tamko lako tu, sasa ushaongea wewe nikapate lunch, maana nilikuwa nasubiri kauli ya DC wa Insta. By the way, nilichokifurahia, even though watu wengine wanachukulia as a joke, wengine wanafurahia hiki alichokiandika hapa Mwijaku, ila najaribu kuvuta picha ni kwa kiasi gani hawa jamaa wameamua kuwa pamoja sasa na kumsapoti Harmonize. Ya, ni kipindi ambacho of course kilikuwa ni kigumu, si rahisi watu kuona haya yanayoendelea. Naamini asilimia kubwa walikuwa hawaamini kama Mwijaku kuna siku atakuja kurudiana na Harmonize. Japo kwangu si issue ya kunishtua sana, kwa sababu Mwijaku alizungumza na aliweka wazi kabisa kwamba yeye ataungana moja kwa moja na bwana Harmonize, haijalishi haijalishi amemblock au hajamblock. Lakini wengine sometimes walihisi Kajala ndo chanzo cha Mwijaku kupunguzwa kwa Harmonize, wale watu ambao walikuwa nao karibu kumkimbia na stuff kama hizo. Japo binafsi I don't like to put a blame on Kajala kwa sababu mahusiano bwana, wanaojua hiyo siri ni wao wenyewe. Harmonize na Kajala ndo wanajua wamefanyiana nini, kwa nini wameachana. Sasa wamenifurahisha zaidi wa Bongo kwamba anapoenda kudai mali zake ama anapoenda kudai hayo madai Mwijaku ya kumpotezea muda msanii, asisahau pia kwenda kudai na zile range ama yale magari ambayo Harmonize alimhonga Kajala. Hayo ni maoni na mtazamo wa Mwijaku. Vipi maoni yako wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Yaache hapo kwenye ulimwengu wa comment, huku ukitufuata katika mitandao yote ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Hatua TV, lakini pia ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutana notification ili uweze kupata taarifa zetu kila mara punde tunapoziweka hewani. Mimi naitwa David Mwakitalu, D A D A V I D M W A K I T A L to the U, David Mwakitalu. Instagram kwa jina hilo hilo kama David Mwakitalu. Chao.